Mzee Chembera, habari yako?
Safi kabisa.
Kwa heshima yako, shikamoo mzee wangu.
Marhaba, marhaba, marhaba. Wewe umenipata leo.
Nimekupata.
Kwa sababu wengine wanasemaga heshima yako, heshima gani sasa? Nashukuru.
Sawa. Mzee Chembera bwana, draw ya kafu imeshafanyika kwa washiriki wa michuano ya Champions League au mabingwa wa Afrika. Hatma ya Young Africans ishajulikana katika hatua ya awali first leg ambapo wanaenda kukutana na timu kutokea Angola kule, Wiliete Benguela ndio waliopangiwa nayo. Unazungumziaje kwanza Young Africans na malengo iliyojiwekea ya kufika group stage? Unaiona hiyo nafasi kwa hatua ya awali wanapoanzia?
Mimi nasema kwamba group stage tumefika. Tutaiona.
Unaiona group stage?
Si hao tuliopangiwa, si tunawapiga nje ndani wale. Watu wanasema kwamba timu bora sana, lakini kwa mimi nasema tunawapiga nje ndani. Kutokana na ubora wa wachezaji wale wamesajili, lakini hawakusajili sana. Lakini Dar es Salaam Young Africa wamesajili watu wengi na wenye uhakika. Kwa hiyo leo tarehe ngapi? 11, 12, 13, 14, 15. Baada ya siku 4 waangalie Yanga wanapocheza na wale Lion. Hapo ndo utajua kwamba watavuka au hawavuki, mziki utakao kuwepo.
Lakini ni michuano dume na ni michuano dume kweli kweli. Nakumbuka hata Ibenge alivyokuwa kule Al Hilal alisema kwamba Young Africans hii ni michuano dume pindi mlipokutana.
Nasemaje? Yeye kama alizungumza hivyo ni sawa, tupokutana katufunga sawa, lakini mimi nasema kwa Da Young Africa wako vizuri sana, wako vizuri sana.
Wako vizuri Lakini mzee Chembera, ukiangalia ushiriki katika mashindano hayo, utoacha kumtaja pia mtani wako, naye pia yupo kule anashiriki, na kwenye hatua za hivi sasa naye anaanzia hatua za awali licha ya kuwa kwenye lenki za club za Afrika yeye yuko nafasi ya 5. Hii imekaa vipi?
Unasikia ndugu yangu? Wewe ukianzia chini wewe ni mtoto tu, isipokuwa mtoto uliopevuka. Kuna wale wanaitwaje wale? Mengwa.
Mengwa ndo nani mzee Chembera?
Yaani mtoto anakwenda kwanza darasa ya kwanza lakini mkubwa. Kwa hiyo wanaambiwa wale wanaingia mengwa, walimu wenyewe wanavyosema. Sasa Simba ni mkubwa lakini anaingia hatua za awali. Kwa hiyo yeye ni mtoto mdogo lakini kakua mkubwa, anaingia shuleni darasa la kwanza.
Mzee Chembera, umeongea hivyo kwa maana gani? Bado mimi sijakuelewa, mwanamichezo atakuelewa.
Biaje? Ukubwa wa Simba hauchukulii kwamba kwa sababu yeye mkubwa ndo aanze raundi ya pili. Hapana. Anaweza kawa mkubwa lakini akaanza raundi ya kwanza, kwa sababu kuna watu nao wana watoto wao wamechelewa kuwapeleka shule, ina maana wanaanza darasa la kwanza, mengwa wanaitwa.
Ndo nawaita mengwa Simba.
Simba mengwa pamoja na Yanga.
Na Yanga naye mengwa pia.
Yes, na yeye anaanza chini, mkubwa lakini anaanza chini. Lakini Yanga yeye anaambiwa yeye mtoto mdogo, wao ndo wakubwa
katika michuano hiyo.
Wanasema sisi wakubwa tuko level ya 5 sijui na nini, lakini anaanza chini huku huku vidudu huku.
Wote mnaanza pamoja.
Tunaanza vidudu wote. Vidudu ndo nasari. Tunaanza nasari wote. Sasa hana ukubwa wote.
Mzee Chembera, kwako inakuwa kama furaha hivi.
Sana kabisa. Kuanza wote chini huku sana. Tujuane hapa katikati tunavukaje wote. Wao wanavuka au sisi tunavuka, wao wanabaki au sisi tunabaki. Tutajua hapo hapo.
Lakini mzee Chembera, michuano ya kafu kwa jinsi ambavyo unaitizama na haya mabadiliko kwako wewe umeyapokeaje?
Mimi hayana hata ubishi hayo. Hayana ubishi kabisa. Si Aucho tu aliyepungua, lakini shughuli iko pale pale. Aucho na nina Msonda, shughuli iko pale pale.
Hujawaona lakini uwanjani bado. Hata waliokuja.
Mimi nasemaje? Ndio nimekwambia wewe na mimi tukae tarehe 15 tuangalie Yanga wanacheza mpira na Lion.
Mzizi anapigiwa kelele, huenda na yeye pia mkamkosa.
Unajua mcheza mpira ndio kazi yake. Lakini wewe huwezi kuvuna mahindi alafu kayauza kwa bei rahisi. Lazima uchukue gharama zako zote zile. Alafu ndio unamuuza. Hamna tabu.
Wapi kwenye shida haswa ni kwa Msimamizi wa mchezaji mwenyewe ama ni Young Africans? Maana tunaona wameposti Dar es Salaam Young Africans kwenye peji yao kwamba ofa imekataliwa.
Umesikia bana? Wale yule dada yule yeye msimamizi. Wale jamaa walikuja info Yanga. Umeona kama walikuja info Yanga? Umeona yule ndo anang'ang'ania. Umeona lazima naye apate angalau, lakini hiyo haipo. Kwa sababu wale wamekuja moja kwa moja. Mzize ana miaka miwili bado. Unalijua hilo?
Najua.
Sasa yule haruhusiwi kuongea na mtu yoyote isipokuwa kama unamtaka uende info klabuni kwake. Sasa nakwambia kwamba sisi hatutaki kumuuza Mzize, huyo muongo. Sisi tunahitaji tumuuze.
Nyinyi mnataka.
Fedha tu. Fedha tu. Fedha ikikamilika nenda, watu sana wanataka hela. Kwani ukilima mavuno yake nini? Si uuze vyakula ulivyopata?
Lakini ukiangalia kwa Clement Mzize, kama hayo mambo yatafanikiwa, deal la kuondoka Young Africans, unaiona nafasi ya ushambuliaji waliosajiliwa wakafiti vizuri?
Mimi nachotaka kukwambia wewe na mimi, nakurudia tena. Wewe na mimi tuangalie tarehe 15. Kwa sababu naweza nikamwambia watafiti wakati kumbe wanakuja wanafeli. Umeona tulimwambia nini yule nani Ikangalombo sijui yule. Tulimshangilia, tukampigia vigelegele, tukafanya kila kitu. Lakini kumbe kaja kafeli, mpaka sasa hivi hajatupa msimamo wote wa kusema kwamba anatusaidia.
Lakini kule upande wa pili kuna Soa, yeye ambaye ameshaingia kwenye ligi na ameshaonyesha kwamba ninaweza.
Sawa. Lakini katoka kule Singida Big Star, Yanga kaifunga mara ngapi?
Hajaifunga Young Africans.
Mara moja. Basi twende tu. Wewe twende tu. Ndio itakapojulikana hapo kama Soa forward au Soa sio forward. Soa forward kwa timu zingine, sio kwa Yanga.
Sio kwa Young Africans. Nasema hivyo mzee Chembela.
Hana uwezo huo. Sio wakati kwa Big Star tu, hata alipotoka kwenye timu yake hakuwa na uwezo wa kuifunga Yanga.
Naamini kupitia kwenye kipaji cha Soa.
Kipaji maana yake nini? Alipokuwa kwenye timu yake kabla hajakuja Singida Big Star hakuwahi kuifunga Yanga. Kaja Singida Big Star hajawahi kuifunga Yanga mpaka akaondoka akaenda Simba, na hatoifunga Yanga mpaka ataacha Simba.
Mzee Chembela, nakurudisha nyuma kidogo. Timu ambayo mmepangwa nayo kwenye hatua za awali ni timu ambayo inafunga mabao mengi na ina uhatari sana kwenye kulishambulia lango la mpinzani. Hii kwenu haiwatii uoga?
Wewe unajua kama Yanga amemaliza ligi ana goli ngapi?
Niambie.
80 na kitu. Na haijawahi kutokea. Sasa kufunga kwake yeye kunasaidia nini? Yeye akifunga na sisi tukifunga kuna nini?
Mmefungana.
Umeelewa?
Nakuelewa vizuri.
Yanga amemaliza ligi ana goli 80 na something. Yeye kamaliza ligi ana goli ngapi?
Ana idadi kubwa pia.
Ngapi? Idadi kubwa tu haijulikani. Mimi nimekuambia 80, 100, 80 na kitu, 100 kasoro kidogo tu. Yeye ana ngapi? Usisikie maneno ya watu bwana.
Ana 60 na kitu.
Umeona jana mpira uliochezwa jana mchana Kenya na wale nini wale?
Ndio.
Wewe uliamini kama atafungwa yule?
Ni ngumu sana.
Wewe uliamini kama Kenya atashinda?
Kwenye makaratasi ni ngumu kuamini.
Sasa si ndo nakwambia usisikie hayo. Hayo ndio alikuwa anazungumza Simba wakati mpira mguuni hana. Mara tano kapelekwa mchaka mchaka. Bado anakwambia mi bora, mi bora. Hana taji hata moja ndani kwake. Wewe bora wa nini? Wewe huna mke unasema wewe mtoto wa kiume bwana. Inakuwaje?
Kwa mzee Chembela, kuwa mtoto wa kiume lazima uwe na mke.
Uwe na mke au bibi umemweka ndani. Watu wanajua huyo anafaa.
Kwa hiyo kwa wekundu wa Msimbazi unaona bado kuna unyonge.
Bado yani wepesi sana na hawana uwezo. Unajua mzazi anapojifungua mtoto wa kiume anamwangalia asubuhi anapopata haja ndogo. Pale ndo anashangilia anasema kweli mimi nina mtoto.
Ila wanafanya vizuri sana kwenye michuano ya kimataifa.
Wamefanya vizuri nini sasa?
Fika mpaka fainali ya kombe la shirikisho.
Yanga hajafika.
Yanga alifika pia.
Sasa kumbe nini sasa? Eti nini sasa? Kama yeye anafanya vizuri kafika kwenye kombe la fainali, na Yanga kafanya vizuri kafika kwenye kombe fainali hiyo hiyo.
Yanga kakosa na yeye kakosa. Sasa tumpe ubora gani?
Kuna mchezaji wa wekundu wa Msimbazi aliyesajiliwa kutokea Kenya pale, Mohamed Bajaber, anadai kwamba anawataka Young Africans, tena ana hamu na nyie sana.
Sikiliza babu, kwani unafikiri kumtaka mtu ndo kumweza? Unaweza ukamtaka mtu na humwezi, matokeo yake unafeli tu. Huyu anazungumza hivyo kwa kuwa kasajiliwa, anajipa ile, anajipamba manukato, siji anaenda saluni anajipamba rangi, umeona, kwa sababu kapata mume. Asubiri akutane na wanaume wa nje wanapokuwa. Yes, kaolewa kule Simba. Asubiri na wanaume wa nje watakapokuwa. Ataweza? Maana tatizo kuweza sio kuongea. Tatizo kuweza sio kuongea.
Ukitazama namna ya usajili wa Young Africans na ukiutazama usajili wa wapinzani wenu wekundu wa Msimbazi ambao mnavutana sana, unaona upi kidogo unatisha sana?
Unajua kila mtu anashangilia kwake. Mimi siwezi kushangilia mtu kajifungua mtoto wa kike nikasema yule mtoto mimi sio wangu, wa kwake. Mimi nasema wao wanasajili na wako Uarabuni. Mimi nachosema wajipange vizuri, kwa sababu sasa hivi Tanzania kuna Ibenge, muone, kuna Gamondi, kuna nani yule huyu kocha wa nini wa Azam ndio Ibenge, kuna Gamondi, kuna wanne hao makocha wa nje hao, mmoja Mswahili, waliobakia watatu wazungu. Ajipange pamoja na Fadlu, asiwe anaongea tu.
Lakini ukiangalia hapo kwa makocha ambao wana experience au wana uzoefu na ligi ni wawili tu, ni Master Gamondi ambaye ameshafanya makubwa, lakini Fadlu Rahmani Davids naye pia amekaa kwa muda. Watakuwa na faida sana kwenye mashindano ya msimu huu.
Mbona umtaji Ibenge?
Ibenge hajafundisha katika vilabu vyetu hapa, ni mgeni kwenye
Wanasema katika vilabu vya hapa Sikaja akatupiga piga hapa, kocha si akiwa yeye
hapa ligi yetu. Yeah, kawapiga Young Africans
peke yake na nini?
na wengine.
Basi ndio hivyo. Usimzungumzie mmoja tu, wazungumzie na huyo mwingine wa Azam naye. Azam sasa hivi wanataka kufika group stage. Kwa hiyo wamemchukua yule awafikishe group stage. Sasa kitakachotokea hapo, kitakachoongezeka, hiyo shauri lake mwenyewe, lakini wao wanataka wafike group stage.
Yanga mnajitaja kuwa wakubwa, lakini malengo yenu yanaendana sawa na Azam Football Club. Hii imekaa vipi?
Malengo yetu yanaendana na nani?
Nyie mnataka mfike group stage CAF Champions League, lakini na wenyewe pia huku shirikisho wanataka wafike group stage.
Nasemaje? Unajua unapotaka kuomba kitu usiombe moja kwa moja. Mimi nataka milioni, Sasa mimi nataka shilingi 50,000. Pale yule mwingine anaweza akajaribu akakuongezea kidogo. Umeona? Sasa sisi tunachotaka tufike eneo hilo. Umeona? Alafu hapo ndo patajulikana sasa. Kwanza tufike hapo. Hapo kwa mbele ndo patajulikana kwamba kukoje. Mimi nasema Dar es Salaam Young Africa mwaka huu. Elisa anasema anataka afike hapo. Lakini mimi nasema nataka tufike finali. Kwa usajili tuliokuwa nao na uombea dua kwa kila siku tufike finali.
Ni dua peke yake.
Timu za magharibi sasa hivi zimekufa. Hawana kitu.
Vipi kule kaskazini?
Hawana kitu pia na wao. Wewe ushawahi kuliona lile jini likafungwa, lakini mwaka huu limefungwa na South Africa. Unalijua jini? Limefungwa mwaka huu na South Africa. Halijawahi kufungwa lile jini lile, kila siku linanyonya damu za watu tu. Lakini mwaka huu wamelipiga kamba wakalitumbukiza baharini. Unakubali? Matokeo yake kafukuza majini wadogo wadogo wote wale, kaleta wengine wapya. Sasa tuko naye sisi, hatuna wasiwasi.
MC Alger umewazungumzia timu za kaskazini, nikukumbushe tu MC Alger waliwaacha midomo wazi pale uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja wa nyumbani kabisa.
Ndio ilikuwa
Sio sasa.
ilikuwa. Sasa hivi huu ni usajili mpya, kila mtu aliona pabovu kaongeza. Kwa hiyo aje safari hii, hapo ndo ajisifie tena.
Shukrani sana mzee Chembera.
Haya, asante.